Mume wangu, samahani, naomba simu yako.
Simu yangu mimi?
Ndio.
Kwa simu yangu mimi. Yu. Ya nini sasa?
Nataka niwapigie wenzangu vikoba, mimi sitakwenda.
Simu yako sio?
Haina vocha.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unataka hela kununulia vocha, si ndio?
Sasa mume wangu, mvua inanyesha. Nianze kuchukua hela. Mimi nataka niongee maneno machache sana. Nataka niwaambie tu jamani, nitachelewa kuja huku kwangu, mvua inanyesha. Basi.
Ah, simu yangu mama, simpi mtu yote. Hela hii hapa kununulia vocha, simu yangu simpi mtu yote. Kwa nini uchukue simu yangu?
Mume wangu, napiga simu mara moja nawaambia wenzangu kuna mvua huku, nitachelewa kidogo.
Kachukue vocha utiemo upige. Lakini simu yangu hapana mama, tafadhali. Mchezo na simu sitaki kabisa. Kabisa.
Kwa nini simu ina nini? Mpaka wenzako wasishike. Mpaka sasa mimi mbona mimi yangu hiyo hapo hiyo?
Haina kitu. Hii simu ya kwako umenipa.
Eh?
Mimi ya kwangu kukupa sitaki. Hapana, sio tukaribiana siku bure. Hapana.
Jamani. Kwa nini uninyime? Kwa nini hasa?
Sasa kwa nini ya kwa nini kwani? Nimetaka kuonyesha mke wangu kwamba hii simu ni ya kwangu na wewe una simu yako. Sikunyimi, lakini kwa sababu najua na wewe una simu kama ya kwangu. Na nimejitahidi kutafutia simu yako ili na wewe una mambo yako na mimi na mambo yangu. Simu za nini? Kama tatizo ni vocha, kanunue, nimekupa hela hii hapa. Sio tukaribiana siku saizi mke wangu. Eh? Tukaribiana siku ya bure.
Mume wangu, mimi ningekupa nataka hela, cha kwanza kabisa ningekwambia naomba hela nikanunue vocha kwa sababu hili jambo ni la haraka haraka.
Lakini simu yangu mke wangu sikupi. Nimesema hivyo.
Eh.
Yeah.
Sijakataa, lakini kwa sababu mimi nina shida ya haraka ndio maana nikakuomba tu sasa hivi, yani niongee maneno hayo tu basi.
Simu yangu sikupi mke wangu. Maana huna sababu maalum ya kutaka kuchukua simu yangu. Kama huna vocha nimekupa hela ya vocha hii hapa. Kama mvua humu ndani mke wangu tuna miavuli, tuna makoti. Kwenda dukani tu hapo nyumbani kwenda kuchukua nani? Hapana. Utanisamehe kwa kweli. Simu yangu sitaki aguse mtu yote. Kabisa. Eh? Kwa nini lakini unataka kuharibiana siku? Uchukua huyu nani? Huyu kafanya nini? Ya nini mke wangu? Tuko mke na mume tunaheshimiana, tunapendana, tuendelee na kitu kama hicho. Kuharibiana siku mistake kabisa. Ah. Mpaka nilikuwa nawaza mambo yangu mazuri mazuri hapo umenivurugia kila kitu.
Ina maana simu kaninyima kweli? Ina nini simu? Eh? Ile simu ina nini mpaka anaikatazia namna ile?
Oh, baba. Kumbe uko hapo?
Nipo hapa mazoezi kidogo nikaweka mwili sawa.
Nihamasisha.
Unajua mwili kama uweke sawa kidogo. Wewe tufaa sasa umeacha acha kidogo. Kamba ipo, rudi tu. Kamba ipo.
Unanitia hamasa lakini.
Karibu, lakini kuna kamba hapa.
Ah, siku nyingi sana nimesahau.
Bado nina vidude vya kunyonyoa nyonyoa vile vidambeli ninavyo.
Itabidi nianze upya kabisa mwanzoni kidogo kidogo mpaka na mimi nipande.
Karibu baba, taratibu taratibu mwili, taratibu taratibu mwili utachangamka.
Okay. Okay. Baba, na mimi nitakuja kuanza tu. Umeonaje timu jana kule?
Timu zetu bado kabisa.
Mm.
Timu bado kabisa.
Mm.
Tumeona lakini watoto bado hawajafiti.
Okay.
Sema pale mbele tu ndio bado hujaunganisha vizuri. Na inabidi sasa tufanye mpango mwingine, tutafute na fullback namba 2 kidogo.
Eh. Kidogo haiko vizuri.
Haiko vizuri, timu itakuwa vizuri.
Tuna matatizo makubwa sana. Sidhani kama iko sawa sawa. Lakini tuendelee kuombea kidogo kidogo. Na kutafuta tu haina shida. Mm. Haina matatizo.
Kamba ipo hapa.
Ah, haina matatizo. Tutakuwa tutanunua nyingine.
Simu.
Sasa kidogo na nafuu.